Ni kujiprotect na banamuke hapa Bulasi tu, aba banamuke batoto be miaka zao waziakwa za watu be banakumala ba muke abo njo wanapenda banaume bandamu. Anakuitia polisi, anasema ulimkamata na vile, yani njo maisha yao asa mwa waishi vile. Me like kila haiko maisha msitu hapa kwetu tunaishi, ukifatana na vile vitu vinaweza kuharibishia sana maisha. Obe unaweza kutana na mwanamke, una kutanana naye obe hata mlisikilizana, alafu anakudanganyia au ulimkamata kwa makazo na iko vile. Kwa mfano focus tu, wewe usijali, focus ndio bashiri wanapendaka, watakubude, utajiona hauna wa maana. Wamingi watu wamingi watakudharau, yani wakuone sa mtu mwenye uko tu pale hauna plan. Me bakia tu kumustari, kazana, usikale. Yani mzazi wako atajikuta aseme kumbe nilitesikia kiwerewere hata kinyakina kono.
Juu ya nini unasema eti unaweza kutana na mwanamke uwe na fie mnaosikilizana au anakuya geuza vitu eti vilikuwa kwa makazo nini?
Mzazi wako alikuzalaka, hakuzala jukuke akuleta kudunia juku kiwerewere, alafu ajutie kama jua nini alikuzalaka.
Ndio.
Mzazi wako alikuzala juu like afurahie kuzala mtu kukuzala we maki appreciate nileta kitu kia pombe, sigara, banamuke, yani njo kwa maisha yako yote, maisha yako yani uko nawaza pombe, wabibi, kulewa, sigara ya na kumbe wanaishi vile, yani njo kufocus na vitu vyenye havina maana na unasahau vitu vya maana.
Tena vile vitu viko kufocus na vitu vyenye havina maana,
Vyenye havina maana na unasahau vya maana.
unasikia kale ka kitu. So
Wenu njo inacha mnawaza vile.
kweli make banajidanganyaka vile venye.
Yani wanajidanganya, yani mawazo yao na wanakuwa nawaza ni vitu viwili tofauti, wanajidanganya kama haiko vile. So, makuna tasema wakati mimi nilikuwa si gym, nilikuwa sipende wake, si nilikuwa napende wako bi nilikuwa na walikuwa wanapenda na sende mujimu. Me haimaanishi wanaume wote wanaenda mujimu wanaenda tafuta wanamke, ila wanamke ndio wanapenda babiana venye wanaenda mujimu.
Juu ya nini?
Bakatale basipokatala ni kweli,
Aha, tupatie sasa.
sababu wazo mnakuwa mko na waza ni mawazo wa bongo sana na mwitosho mafikiri yenu. So tunaweza washauri ama tutakuwaka tuzabona bona ariko tuzabaho
Ulikuwa kapenda.
njo vile. So
Yes, muraho neza abakunzi ba Lifetime TV, twizere ko meze neza kandi mugumye kugubwa neza nk'uko duhora tubibifuriza. Tubanje kubasuhuza mwese abakunzi ba Lifetime TV aho muva mukagera. Uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa wacu, ntabwo ari ubwa mbere aje kuri Lifetime TV. Iyi ni inshuro ya kabiri, ariko tugiye kumuganiriza abiri atatu kugira ngo tumenye ubuzima bwe bumeze gute cyangwa se ubuzima bwa Norvege bumeze gute. Ariko muraza kutwihanganira dukoreshe Igiswahili kubera ko nicyo akoresha cyane kandi ni nacyo rurimi yipeveramo cyangwa se n'urwo rurimi rwiwe. Bon, mutubabarire rero, mureke tukomeze mu Giswahili, sibyo? Yes, wapendwa watazamaji Lifetime TV, saa hii muda huyu tuko na Bwana Justin. Bwana Justin, unasemaje?
yo, what's up, it's your boy Fedman Forever Jemani, nawasalimia sana. So na leo tutaongelea vitu vinahusu kuhusu maisha ya Norway na kushauri vitu wenye wabiana wanaweza iwa before bakuye mu Norway na vitu gani wanaweza jiepusha navyo. Yeah, so
Ninasikia ni venye tunaenda ongelea ni vitu vya maana sana na ni vitu vya muhimu sana kwa watu wenye watavichukulia serious, ndio? So Justin, we ni mtu gani? We una kwaka na miaka mingapi? Obie uko mpapa au uko garçon? Garçon jeune o?
Yeah, mie niko garçon na niko jeune na niko na 20, 27 kama sidanganyi. Yeah, 27.
Juu ya nini unasema kama sidanganyi? Maana huko sure kwamba hiyo ni miaka yako.
Ni miaka yangu, but kuko ngo hawezi amini juu nikiambia watu vile hawezi amini, na wewe peke hauwezi amini, unaweza zani hata niko young boy.
Under 18.
Yeah.
Young boy.
Yeah, so njo vile, but niko na 27, ninaishi hapa Norway na famille. Nadhani nisabaelezea, sio tena rudia mwenye niliwahi sema. Mwanataka sikia vinisema kwa mwanzo na hakuna ile video ya kwanza, arudia ataipata kulinki on bio iko pale.
Lakini unaweza waambia kwa juu kuko sazimani watu wa mupya benye balifika ku Lifetime TV yetu siku ya leo au siku ya kesho, na wanapenda bakuyue zaidi, we ni mtu gani?
Yeah, mie niko fitness model, napiga gym sana.
Instagram wangu wanaita Jaymoneyforever, TikTok, Facebook, vyote ni jina moya. Na napenda like dream wangu ni kukuwa DJ, niko vitu vya mingi vinakuwa niko wafanya, so na wengine wanavijua vibasa vyaona na wanavionaka.
Ndio. Unasema unafanyaka vitu vya mingi sana. Nakumbuka gisi ulituahidiaka gisi utatuonyesha utakamataka muda au siku yenye utakuwa uko tayari ushajipanga, yani utuonyeshe ukubwa wako na ukali yako kuhusu gisi unatengenezaka vile vyombo vyako.
Ya kia kwanza kinaweza waonesha ni kutrain juu gym na naibeba sana, njoo ni satia sana kushinda kila kitu kyote. So napenda train sana ya cause training ni ya maana sana, situse watu wetu tunaishi Ulaya. Kama hautrain na chakula zetu tunakulaka, so I think naomba kila mtu wote akuwe na training, sio sana but hata limwa mu wiki natosha, ila mazoezi ni ya maana.
Lakini mbona kazania sana kuhusu mazoezi? Mazoezi kitu gani kiliachako na unafaa mazoezi sana?
Ya kitu kile cha nafanya mazoezi natokana na situation ya maisha tunaishi ndani na vitu vyenye tunasomeaka navyo vinabidi vikue ni vya kazi za mikono, so hauzi kuwa like mregevu regevu tena na kazi yenye uko afanya zinahitaji nguvu, so na haiko tu kuhusu nguvu na santé ya mwili, nayo inabidi na mwili nayo ikuwe na santé juu hizi chakula haiko za zitunakula haiko saa zetu za Afrika.
Okay, me nilikuwa nadhani unapendaka mazoezi sana kuhusu kwe bouncer mtu gani au vile ukuwe unatumika kuba fulani au vile ukuwe unalinda star fulani, na we pia mwenyewe uliniambiaka uko star sana. Sasa juu ya nini unafanyaka mazoezi sana?
Ya nafanya mazoezi sana juu like for my protection, kujiprotect mie mwenyewe, na haiko kusema nichunge mutu obie ni nini.
Maki.
Ya maana kwanza ni santé ya mwili yangu na kujifeel niko poa. Unaona like so unafanya mazoezi unajisikia kwa peke na ya kwanza unajisikia uko comfortable na mbele ya watu.
Okay. Sasa ukipiga mazoezi sana unatushinda mwili, mbona utatunyimaka makazi kuhusu tukwe tunakulinda? Si unajua we ni star.
Ya kuwaima makazi inatokana na kazi ni yae. Haiko kila kazi yote inabidi ukuwe na mwili.
Kweli?
Ya zingine inabidi tu akili.
Sasa ae tu ndakulinda na unanishinda body.
Basi kukuwa na mwili haiko njo kusema kukuwa na nguvu. Ya unaweza kuwa na mwili mimi na kuwa mwenye anakuzidi. Ya so ya njo maana unaonaka kukuwa hata mtu ni iko mkono me na bodyguard yako kusema ni kukulinda tu, ila inasaidiaka juu kutokana na vitu vinaweza kutokelea na huyo ni vitu gani kenye hauyaona wa karibu wako na mekiona.
Au matekenike fulani. Ndiyo.
Yeah.
So nadhani wapendwa watazamaji Lifetime TV wamekusikia, wameshajua we ni nani na ushawaambia ma platform zako zenye wanaweza kutafutia kwenye wanaweza kutafutia kote. Wanaweza kufollow pale kwenye TikTok, kwa Instagram na Fibi
Ya mwenye hayasikia bien ni Jaymoneyforever, Instagram, TikTok, Facebook na Jaymoneyforever, Jaymoneyforever.
Jaymoney. Hiyo ni Instagram. Kote ni Jaymoneyforever. Okay.
Yeah. Na ile jina, sababu ya ile jina ya kujita Jaymoneyforever, it's like motivation, inajimotivate mie peke juu nikwe niendane na vitu vyenye ninajiita mie mwenyewe.
Jaymoney. Okay.
Sometimes maisha nombaka ujifikirie utakuwa nani. Ukisema utakuwa mtu fulani, inabidi unaweza kuwa kutokana na ngizo unahitaji ukole mtu. Kama unawaza maskini, timizo utakuwa maskini, but kama unawaza mtu ufanikiwe maisha, utafanikiwa. So unajitakia na njoo vina unakutana navyo.
Yes, Mr. Jaymoney, ki unaweza tupatia vitu vitatu vyenye unapendaka sana maisha yako?
Vitu vitatu vinapenda kutosha apart kutosha famille obie mie mwenyewe na haiko
Familia usitie ndani kuhusu make ujiprotect ovyo ujilinde fulani vitu kama hivi.
sahi kitu kinapenda sana sana kumie.
Kuweye usitie kwa familia.
Kumie kitu kinapenda cha kwanza napenda gym.
Gym.
Ile ni kitu ya kwanza napenda, yani nalota gym na nawaza gym saa yote. Ya pili napenda lare, pesa.
Pesa.
Bila pesa juu hakuna kikinaweza endelea maisha bila pesa. So pesa ni za kwanza, pesa ni za kwanza nadhani mazoezi ya pili, ya tatu inapenda ni nini? Kuonekana mzuri.
Kwa kape.
Kwa kape kupresent mbele ya watu like kadiri unaonekana ngizo unaonekana mbele ya watu na ile kitu njo inaelezea maisha yako iko hai. Yeah.
Ndio.
Unasema unapenda gym sana, si ndio?
Mm.
Ndiyo, kila mtu anapenda kama mazoezi. Mazoezi ni mzuri, kufanya mazoezi. Kila mtu anafanya mazoezi, haiko kusema tunafanya kama mazoezi kuhusu tukue ba wenyewe kuna body ya kutisha, ya kukanga watu sana, sio kusema vile.
Mm.
Tunafanya kama mazoezi kuhusu tupate santé ya bien, si ndio?
Mm.
Na kuko wenyewe wanafanya kama mazoezi kuhusu baifanye business.
Mm.
Bakuwe bakocha au bakuwe ba bodyguard fulani, vitu kama vile.
Mm.
So nilikuwa napenda nijue, unasema unapenda gym sana na unapenda pesa, hivyo vitu vinakutaniaka wapi?
Mm.
Kupenda gym na kupenda pesa. Tena ninajua kwamba batu wa gym sana, ukiwa unapatia muda sana gym na usibalance maisha na gym ovyo kutafuta pesa.
Mm.
Unapenda gym sana, muda wako wa mingi sana unapatia gym.
Mm. Mm.
Saa zimoya hapa kwa mfuko wa nyuma kwake kitu.
Ile ni kweli unasema ya, na ndio maana unaona watu wa mingi wenye wanafaa gym wa mingi wote wanakuwa wa bodyguard wa kuchunga watu wenye ni watajiri. Me kufanya gym haiko kusema utaifanya musaa, inaomba unabadilisha saa ya kazi ya kutafuta pesa na saa ya gym. Kama unaona unatumika usiku, kazi ya usiku, inaomba uende kujimu mchana. Kama unaona unatumika kazi mchana, inaomba uende kujimu magharibi. Vile ndio unaweza balance, maana unakuwa na balance ya maisha yote usitie kitu kimoja.
Ndiyo.
Juu pesa ni za maana sana mu maisha, bila pesa na ile gym hauwezi ifanya na haukule. Tena na watu wa gym inaomba kuwe na pesa juu ukule.
Unajua sababu gani nasema vile au na kuuliza vile mwa ile façon? Kwa juu unaona kuku we ni star cha kwanza ile moya au mwenyewe hajaitika kwamba we ni star, yeye ni kazi yake, mimi nishakuona mo star, si ndio?
Na appreciate kwa ile, nashukuru kwa ile.
Na kweli lazima kabisa bro. Ukienda kwenye Insta, mtu akikuona tu vitu vyako vyenyewe viko pale atakutambua we ni nani. Hata kwamba vita vija kuwa poa sana kufika ku level yenyewe unapenda, me Mungu atasaidia.
Mita inshallah.
Na nilikuwa nasema make generation yenye itakuwa inakufuatilia, yenye itakuwa role model wao, bakikuona uko mjimu sana au bakikuona kuko kitu kenye kimegweka kwa mwili wako, basi wazie sana gym, basi ipatilie muda sana, eti njoo vitakuwa vile kuhusu bakufike ku level yako. Kwa juu akienda kule akumbuke wallet kutakosa hemo kitu, si ndio?
Ile ni kweli.
Napenda wapatie shauri yenye gisi wanaweza fanya au gisi wewe unafanyaka kuhusu wallet isikose hemo kitu na body isikose mazoezi.
Kitu. Kitu kya kwanza ni kuiwa saha ku ngizi ya ku manage time yako. Tunakuwa na saa 24, na zile saa 24 kila mtu kuko ngizi anazitumikishaka na unaingizi utazifanyisha. Asubuhi nalalaka nalala saa 4 za usiku, nalamuka saa 12 za asubuhi. So saa 12 za asubuhi ni saa zangu za kwenda vitu vyangu vya maana, masomo ubi kama kuma natumikaka nda natumika. Mimi nenda ni saa zangu za kwenda kwa masomo. Natoka kwa masomo saa 9. Saa 9 nalala saa 1:30. Nalamuka saa 12 obe saa 1.
Ndiyo.
Saa 1 nenda kujimu, natumika kuanzia saa nikenda, inatokana na muda nitoka kwa masomo, kosa nenda saa 1, kosa nenda saa 12, obe Friday nendaka saa 11. Kama nilienda saa 1 kujimu, maki ndamaliza saa 3. Ile saa 3 ndatoka kujimu nende kunyumba nifeni ninawe nikule, zitakuwa na ziko afani na ziko nenia saa 4 za usiku, alafu pale nifeni nilale.
Ya usiku ulale.
So inabidi unakuwa ngizi utabalance, na haiko kusema kufanya saha mingi njo kufanya mzuri, njo kutrain mzuri, hapana. Ya maana usikose mazoezi, hata saha 1:30 inatosha ku mazoezi ya kawaida ya mwili.
Ndiyo.
So ile njo inaweza washauria msifocus kitu kimoya usahau vingine vya maana. Juu pesa njo za maana kushinda kila kitu. Mena mazoezi ni ya maana. So inabidi sasa wewe ngizi utabalance time yako wewe mwenyewe.
Ndiyo, asante sana kwa hiyo shauri yako yenyewe unapatia generation yenye inatufataka au watu wenye wanapenda ukweli bakweli role yako. Kwa juu nishaona sana ku Insta yako, By the way, congratulations, ushafanya kazi ya nguvu sana na ushafika mbali.
Najikazaka inshallah na me kila kitu kitakuwa tu bien.
Ushafika mbali tena, Mungu atasaidiaka sana. Na kingine, mbona ushafocus sana kujimu kuzidia football mbele, gisi ulikuwa unapenda football na bu DJ na kukua role model. Saa hii ulifocus sana kujimu.
Yeah.
Saa zimoja unataka kukuwe trainer au ni kupenda jimu sana? Juu mbele mtu alikuwa anaingia ku Insta yako, kitu cha kwanza kenye alikuwa anapata ni mafoto za tro za mingi, hata niseme za mingi, nisitumikishe za tro, mafoto za mingi kujuu, kwa juu mtu akiwa amefika pale anaweza sema, ah, huyu mtu ni role model au ni star fulani, huko unasikia.
Mafuta za mingi. Ile ni kweli.
Lakini saa hii video zote zenye kunatia yuko obyo photo ni za kuonyesha kwamba uko mtrain, uko mgym, uko mnafa, uko unaonyesha kwamba maisha yako yote unataka kuyafanya ya training. Sasa kitu gani chenye yatuambia au kitu gani yenye hauyasema mbele ya watu na ubajue kwamba saa hii wewe unataka kuwa trainer wa gym?
Yeah. Kufanya sezi, okay, inatokana na maisha itaenda, ila mie kufanya gym, nilifanya gym juu kumotivate wengine watu.
Oh.
Juu kila kitu ile inaonekana like ni kuonesha ngizi uke concentrate na kitu, ukikazana na kitu, kila kitu kyote kinawezekana. Zamani sikukuwa hivi ngizi niko sahi, but inaonyesha kila kitu kinafani kinawezekana. Nilikuwa skinny sana, yani nilikuwa na mimi peke naona, but sahi please niko poa, niko na good body, chest iko ku point. So ile inaonyesha like na motivate wengine kuonesha ngizi ukifocus ku kitu kinawezekana, na maisha ni vile kuko kuteseka, na baada ya kuteseka ni kufurahi. So kila kitu.
Na wewe aenda mbali ni kukate mwongezi kidogo, utanisamee kwa ile.
Haina shida.
Ukumbuke kwamba ulikushaambia watu wa banatizamaka Lifetime TV, wa ku Lifetime TV kwamba weye ni unapenda ukuwe nani designer. Apres designer na DJ. Sasa saa hii vile vitu vipatie muda sana saa mbele. Kwa juu mtu alikuwa anafika kwa Insta yako anaona kwamba vile vitu vyenye uliongelea au vile vyenye umesemaka we mwenyewe kweli pale ndio mtu anaweza kutafutia. Si ndio? Lakini saa hii
Bisanza punguka.
vishapunguka. Hapana, haiko kupunguka tu, ushavi stop. Wewe mwenyewe ukwe kuangalia, ukwe rudia mnani mu Insta yako, utakuwa angalia jinsi vitu vimegeuka.
Yeah, ile unasema ni kweli juu inatokana na muda, kubalance muda, inabidi ngizi ubalance muda. Okay, kukwa design ile ni venye mtu wenye yani unaweza kuona ulimbiwa kukuwa na ile kipaji. Na njoo hata saa yoyote kuketokea mtu anasema nataka kuni design ofe nini, cause ni vitu vyenye najua ninaweza ona na nasema hivi ukifaa hivi utafaa hivi utafaa hivi na vitendana hivi. But gym inachana ipatia muda mingi juu bila training hauzipata vile unahitaji. So na ndio maana utaona muda mingi ndakuwa niko na focus na gym kushinda ku design, cause ku design inaweza vala tu asubuhi nalamuka mnyumba napiga kiatu mzuri na choma poa na picha photo na nina posti kukekwama na like ngizi ni nini ataniambia hapa ni aye ulifaa hivi ulizia wapi ulifaa hivi na mimi napenda nivale hivi, cause vile ni vitu vya kawaida ni temu ukilamuka asubuhi utawaza tu ndavala kiatu hivi ndavala hivi, like ni vitu viko simple.
Tena vile vitu isha stop. Haiko tena.
No, sia vistopu.
Kwa juu sahihi, ngoja kwa nikwambie. Sahihi mtu akiingia ku Insta yako atapenda kuulizia vya train, vya gym, kuhusu gym.
Ya ile ni kweli.
Vya role model haviko ndani tena.
Bisa na me vyote nafanya.
Vya designer haviko. Sahihi mimi nikienda ku Insta yako nataka nikufuatilie nione huyu mtu ni mtu gani, huyu mtu mimi ndafika natambua kwamba wewe ni mtrainer. Sasa nianze kukuuliza eske naweza nikatoa naweza nikafanya gym namna gani nitoe kitambi?
Ile ni kweli ya.
Nitoe tumbo bie ni najengaka mkono aye nikuwe na mkono saa ule wako. Hakuna nisikia pale njo kwenye tutakuwa tunakutafutia. Sasa njo kwenye njo venye nilikuwa napenda utusaidie, utuambie kwenye tutakuwa tunakutafutia.
Ya kwa sahi sana sana kinye niko na focus nakyo sana ni gym, juu kutokana na muda yenye niko nayo ni ya kidogo. Ya me wakati muda itarudia bien, nadhani kila kitu kyote kinawezekana. Me kubayo kunaandikiwa ngizi design gym na vyote. Ukikuwa unahitaji msaada ya kudesign, Nayo haizi beba hata muda mrefu, naweza ni contact tu pale na namba inakuwa pale kubayo yangu, nina ku reach out na tunaongea.
Sasa mie chenye naweza nikaona sio kusema ninatangilia mu vyako vye mu mpango yako, shauri yenye ninaweza nikasema focus na gym kwa juu isha kula namba na wengine. Focus na gym na ugeuze plan yako umake uanze kuwa trainer.
Na ile hayo kweli unasema haiko mbaya, na unaona ni plani ya mzuri, inabidi niitumikie sana juu kusema waaminishe watu na babilive mwe, inomba waone result fulani yenye imetokea na kitu gani kenye uko nakyo kenya nabo wapende bafe nini juu wakikuona watasema huyu mtu ngiza alikuwaka hivi, haiko njoo vile timize venye kwa afanya anaviyua.
Ulitokea wapi? Unafika wapi?
Ya niko free wowote mwanaweza hitaji kutrain, anahitaji tuende tutrain pamoja, ajifeel tu free.
Turu ingine tutatoitikia tukwe tufanye pamoja training na tuko na weye na utuku na huku natuonyesha wanafanyaka aye training, wanafanyaka namna gani, wanajingaka mkono aye, wanatoshaka tumbo aye, vitu kama vile.
Ya na ile aha
Kwa juu mie nisha kuona kwamba unaweza focus sana kwa vile kujim.
Kujimu. Ya na ile ni plani ya mzuri. Siku nyingine juu tu hata wiki ya kufata tunaweza fanya kuhusu gym na nawaonesha ngizi ya kufanya na mjifeel free ku train na mie niko mtu wa mzuri, sina shida. Ukitaka tu train tuta train, na kutrain yangu ni kupatia watu motivation, kuona hizi kila kitu kinawezekana, cause nilikuwa na siwezi amini kama ninaweza fika kwenye niko, but right now na mimi hata sasa niko ndio sasa watu hawezi itika.
Kuko unaweza fika pale.
Mimi nikijiona mkiona ninaona kabisa, ninaona kuko tofauti ya kabambi sana kwanza hizi nilianza zamani.
Ile ni ukweli kabisa. So tuliingia mu vya mingi tukasahau ku point yenye tulikuwa tunataka tuongelee kuhusu maisha ya Norway.
Yeah. Na mazoezi na yote ni maisha, na vile tunaongelea yote ni maisha, juu yote viko maisha. Juu bila mazoezi, ya juu bila mazoezi stress za hapa Norway ni za mingi sana, zinaweza kufaa mubaya kama hauna watu wa kukuzogelea kuongea nabo na unaishi wewe peke na hutrain.
Okay, maka tubakie pale kidogo.
Stress za Ulaya zinasumbua sana, so zinaweza ndio vile na kuhusu na stress, so vyote viko munini mu maisha, kutrain, kufanya mazoezi, vyote ni maisha. Na maisha tunaishi hapa Norway ya kukua mtu wewe peke, kama una watu wa kukuzogelea inaweza kusumbua sana kama ufanye mazoezi. So unaweza advise watu kufanya mazoezi ni ya maana sana, hata siku moya, hata saa moya inatosha, like kukimbia, kufaa kwenda hata unacheza kabumbu, vyovyote tu ya maana tu ufanye sport yoyote inasaidia sana kwa maisha.
Ile ni ukweli na ningependa niongezee kwa kitu kidogo pale. Ile yenyewe unasema nilikuwa sina plani au nilikuwa siwaze kwamba utaileta au tutaiongelea. Ile yenyewe unasema ni ukweli. Kwa juu nakumbuka kuko wakati nilipataka na shida kubwa sana yenye nilikuwa siaminie kwamba ndawezaka mimi peke. Yaani nilikuwa nishaserende ninasema hapa ni Mungu tu kwenye na benye vinabakia Mungu ndio anabakia afanye vyake. Lakini na kutopenda nikuwe nashinda ndani munyumba na ninaenda kwa mazoezi na zangu na yua kila kitu ilikuwa inanisaidia sana kuwaza kwenda mbali nini, nikagonda ya maajabu. Lakini fanya mazoezi nikaenda ku training ebane kila siku. Na ebane nafukuza zile mawazo, nafukuza zile ma stress kila kitu. Ebane nikarudia kwa mstari.
Yeah, mazoezi ni ya maana. Haikukuona tu sisi tunaenda tunanyangula machuma, tunakufa na machuma au tunataka tuonekane miko. Hapana, kwa vitu vinasaidia vya mingi kuhusu mamaisha, mastress, mawazo za bila maana. Wakati pale uko na mastress, unaenda mujimu pale hautaanza wazo juu mawazo yako itakuwa uko na focus, ukamate chuma mzuri isikuangukie, usife kosa ulumie, yani nokerudia ya so unaona vile vyote na unalala unalamuka asubuhi na uko naza ndio uko fresh, lazima zitarudia me asubuhi hautabakia tena mnyumba kwa kwenye utaenda utakutana kule na watu wengine mtaongea nabo muda tu itakuwa wapita tena unarudia kwa mazoezi.
Mzuri. Na ukirudia na unatoka kujimu utafika umechoka na unalala bila kuwaza vya mingi. Na uko fresh.
So mazoezi nadhani inasaidia sana Mu maisha ya yenye tunaishi nayo hapa Ulaya, si tu hapa Ulaya kuna kwa stress za mingi.
So tunaweza shauria watu wenye wako wanatufuata huyu wapenda watazamaji Lifetime TV, tuwashaurie wa vijana wa garso wenyewe wangali wadogo, wenyewe hawayazeheka, wenyewe hawaya kuwa na wakati ya kuoa, au wale wenyewe wako na nyumba me na wangali wadogo, bafocus ku training
Ya ni kitu kinaweza shauria baviana wenzangu, na haiko tu baviana na bababa wakubwa wote, kitu kinaweza washauria, mazoezi ni ya maana sana, inabadilisha maisha ya mtu.
bote.
Like si tu mie kumie juu zamani nilikuwa na training yake, but sahii juu yani maisha yangu yote na sidanganye nikiwaambia nikifaa wiki siwezi faa kwanza na siwezi faa wiki na sende ku training, juu training sawa kwa like pati ya maisha yangu, mvula yanguke sino ife nini, yani mwenye jikaza nife kila nguvu yote, me nijaribu tu nifike tu mwa ile nyumba ya mazoezi. So naweza shauri wanaume baviana wote bafe mazoezi, juu mazoezi nasaidia sana mu maisha na ni ya maana sana, na msiku za mbele wakati unazeeka nayo inasaidia kule mbele, juu hata kule mzee mwenye atashindwa jinyangula kufanya nini, juu ulikuwa unafahamu mazoezi, mwili na inakaza, ndio nguvu zimeisha me juu sa mtu mwenye hakufanyia mazoezi, juu ulifanya ulimako ulifanyia venye vitakulinda msiku kule mbele.
Azizi isha saa mwenyewe hakufanyaka mazoezi. Na utaendaka kufika mwazile masiku na ungari fit na ungari kuna training, hauta train saa gisi kuna training me utaku unaonaka wazee ba mingi wanakuwa kama
Noko bien ungali na nguvu ya ile ni kweli. Tena wanakuwa na nguvu na kushinda wajeni juu balivianza mu butoto, yani maisha yao yote balifanyia mazoezi. So nabambia mjikaze na mazoezi, nayo ni ya maana sana mu maisha.
sasa. Kwa wale watu wenyewe wanatumikaka kila siku, unaweza washauria kitu gani kuhusu wakuwa wanafanya mazoezi?
Kutumika makazi za kawaida na viko mazoezi
Unaona kuko watu wenyewe wanafanyaka makazi ya kila siku from Monday to Friday.
makazi kazi na wanakosa muda ya mazoezi ya ile kitu inaweza washauria nayo kazi zote za Bulaya zote zote zinayo, kama unatumika asubuhi, kazi za kampani za ngufu, yani hawezi tumika more than 9 hours kutosha. Kama ulitumika magharibi, it means zile saa za asubuhi unaweza ndafaa mazoezi kama unatumika magharibi. Me kama unatumika asubuhi, nayo unaweza tumika kwanza asubuhi mpaka saa 9 kama ulifanya muda mrefu sana na kutumika overtime, make pale umeingia na magharibi sasa. Me kama ni kazi za kawaida ni kuanzia saa 12 mpaka saa 9. Sasa zile saa 9 unatoka kukazi, kama uko na bibi, kama usao uko na watoto kunyumba, unafika saa 9 kunyumba, unafika kupale unanawa saa 10, ile saa 9 ukishafika unanawa, unadame saa 10, unalala saa 10, saa 11 unalamuka, unaenda kufanya nini? Kumazoezi, juu zile saa 2 utakuwa umelala, mwili itakuwa imetulizana.
Imetuli.
Alafu unaenda kumazoezi ile saa 11, unatumika saa 11 mpaka saa 12 obie saa 1.
Au saa 2.
Obie hata saa 2, juu saa za kulala usiniambie unalala saa 2 obie unalala saa 3, nayo muda ya wamingi saa ze banalaliaka zinaanzia saa 4 mpaka kufika saa 5. Pale njo kila mtu anaanza lala. So kama unatoka zile saha kujimu masaa, unatoka kujimu saa, unaenda kujimu kama masaa ngapi, unarudia kunyumba masaa 1, utafika tena kunyumba unawe, ukale na famille mwongee saa pale zile saa 2 na mko kunyumba saa 3, saa 4 unaongeza unalala tena. Kesho unafanya unalamkia kukazi.
Una vifaa vile.
So unaenzi tu utabalance muda, ndio utakuwa umetoka kazi na umechoka
Na mkazi unafanyaka bila kuchoka, bila stress, bila nini.
ya juu utakuwa uko bien usafa mazoezi mwili, yani mwili inazoea mazoezi na kazi, na vitu ukivizoea sana inakuwa njo maisha yako tu.
Ile ni kweli. Kuko wengine wanaweza sema oh, tuko na familia, tuko na watu wa kuchunga, tuko na watoto wa kuchunga, tuko na vitu vya mingi vya kufanya kunyumba tukishatoka makazi. Unaweza washauria kitu gani? Eske banaweza uza machuma ba kidogo kidogo wenyewe wanaweza kuwa wanafanyia mazoezi kwa nyumba nabo au kuko maide zingine zenye unaweza bashauria?
Yeah, kama uko na famille na unaona huwezi weza fanya mazoezi juu utakuwa umetoka obi mko na vya kufanya, watoto kuwabeba kuma training nini vile vyote, na uko na gari, watoto wabeba ku training, wakishamaliza training wanakupigia simu na utakuwa umemaliza gym na wewe ndio unabatola ku training, unakia nabo kunyumba. Kama vile unauza machuma, saa mie niko na machuma zangu kunyumba, ni saa uza juu ni kitu kinataka, yani Mazoezi ni isakuwa pati ya maisha yangu, make niseme juu naachana vya mingi juu tu ya gym. So unauza vitu kunyumba, unakuwa nafanyia kunyumba, unalamuka asubuhi, ukishatoka kukazi unatoka kunyumba, utakwenda kwa mazoezi, uchuma huko kunyumba, unakamata kamba tu unaruka tu kidogo, unanyangula nyangula buchuma kunyumba na vitu vinakuwa mzuri. So nawashauria kose mnaweza uza buchuma kunyumba, sasa una muda wa kwenda ku training unafanyizia kunyumba.
Ndio.
Na mazoezi kusema nyangule nyangule nini, amana utoshe jasho.
Unaweza fanya hata na busporo kunyumba na unafanyizia kukiti au masporo wa exercise tu wa kunyumba.
Ya kukiti kunyumba, hata kila hata na kabidoni za nyangula na unafaa tu mazoezi kunyumba, ya maana utoke jasho na ujisikie mwili na inapumzika. Yeah.
Kuko batu ba mingi banawaziaka eti bagari so bakienda mu training banaendaka kwa juu kuhusu banamuke babapenda au bafie sa vile sijui kama na wewe waliwahi kuambia vile au uliwahi sikia vile na wewe.
Ya watu wote wanaaminia bagaso wanaenda mujimu, wanaenda fanya jimu juu wanamke wawapende. Kitu kinaweza waambia ile mawazo mnakuwa mko na waza ni mawazo wa bongo sana na mwitosho mafikiri yenu. So makuna tasema wakati mimi nilikuwa sife jimu, nilikuwa sipende wake, si nilikuwa napende wako bi nilikuwa na walikuwa wanapenda na sende mujimu. Me haimaanishi wanaume wote wanaenda mujimu wanaenda tafuta wanamuke, ila wanamuke ndio wanapenda bavyana venye wanaenda mujimu.
Juu ya nini?
Bakatale basipokatala ni kweli.
Aha, tupatie sasa.
Sababu ni juu mwanaume mwanenda mujimu na watu wanaenda mujimu na wenye habende mujimu, wanamke wanapenda vitu venye vinaonekana, yani wanawaza wakikuona uko na mwili, wanawazia kumprotect wakati shida ikitokea, kumulinda.
Kumulinda, yes.
Najua bana, yani mwanamke anakuwa anawaza kwa mwanaume ni mwanamume wake amulinde kukitokea shida yoyote. So na kikono uko mjimu na naona fahamu mazoezi, uko na nguvu, vitu unanyangulaka, anayo kitokea mtu akutamfanyizia kibaya, utamuprotect kwa kile juu anakuaminia mu vitu unafanya nini, unafanya mazoezi.
Yeah.
Mesi mafikiri yetu sie tunaenda mazoezi haiko juu wanamuke juu na habende mujimu wanakuwa na wanamuke tena wa mzuri. So inamaanisha maki kama wale mbona biko na wale wanamuke na habende mujimu, me wanamuke njo wanapenda wanaume wanaenda mujimu, but sie hatuende kule juu wanamuke watupende. Me wanamuke hao njo wanapenda wanaume wanaenda mujimu, me sie tunaenda kule ni kutrain tu juu tu nikuwe na afya ya mzuri.
Ukuwe na afya mzuri, uchunge mwili yako.
Me mawazo ya wanadamu awe naweza waza au ule anaenda kule juu wanamuke no inatasemea na banenda wote babiana wote banenda mazoezi ya gym. Sie tunaenda kule kutengeneza afya yetu ya mwili, ila haiko juu yenu nyewe wanamke. Kama mnaweza waza vile, sie tunaenda kule juu ya ile na banawaza vile ni bongo. Sie tunaenda kule juu ya afya, ila mawazo yenu ndio inacha mnawaza vile.
Kweli. Make banajidanganyaka vile venye.
Yani wanajidanganya, yani mawazo yao na banakuwa nawaza ni vitu viwili tofauti, wanajidanganya kama haiko vile.
Sasa akiwazia kwamba akikuona na anayua gisi una train unafanya kila kitu na nadhani eske utamprotect gisi alikuwa anawaza na mkikuwa mu relationship obia anapata ile chance ya kukua karibu yako, anakuta gisi alikuwa anakuwazia na haiko njo vile biko binaweza andika
Ya pale sasa njoo kwenye nafika wakati watu unakia kutana ngizi watu mlikuwa na waziana mapenzi haiko vile. Hata na sie haiko kusema bajimu tu, na sie wanaume tunaenda pendana na mwanamke na kia kute ulikuwa na waza haiko njoo vile viko. Yani zo na juni enda mujimu niko na nyangulaka sana na waza huyu anaweza ni protect mimi, nafika wakati alikuwa na waza na haiko vile. Mimi point inaweza ongelea na yua tunaenda kule juu tu ya kulinda afya yetu ya mwili. Mimi basikuwe nafikiria ni juu ya wanamke obie ukikuta haiko njoo vile venye ulikuwa nafikiria, itabidi make mawazo yako uliwaza mbaya venye ulinda mu vitu venye hauyapatia muda ya kufikiria. Yeah.
Ya Mr. Man, unafaa bie kutupatia zile mawazo na zile maide zako za mzuri sana, na tunazani wenyewe watatufuatilia watasisikia mzuri, bazikamate bien na bazifocus yeko sana, wataona kwamba kuko vitu vya mingi vitabadilika mu maisha yao. Sa Mr. Man, ni kitu gani?
J Money.
Oh, Jaymoney.
Yeah.
Oh, Jaymoney.
J Money, Mr. Money.
Oh, vyote ni vyake lakini.
Yeah, it's all good.
Justin Budo.
Yeah, JB.
Huko na majina mingi.
Yeah.
So fungulisha account.
Yeah.
Usiende ku bank waombe account.
Yeah, nadhani Iya jemane nadhani nifanyizia kazi.
Eh. Okay. So nilikuwa nakuuliza kitu gani unaonaka kuba naume sa mwenzako kinakukwaza benye munaishi nao hapa munchi ya Norway, obye benye bako mu nchi yoyote, me benye unayua ni ba gariso sa bako benye bako najiharibisha maisha au benye mulitokeaka fasi moya mu Afrike.
Ya kitu kinye ninaona kinanikwaza kwa bagaso wenzangu ni betulitoka pamoja, betunaishi nabo na beninaonaka obe na mie niko mwabale, hata sizi jiona sasa mbona mie bana biniona ndani mie na hawataniambia mimi ninatongea venye ninaonaka. Kia kwanza ni kufocus na vitu vyenye havina maana na unasahau vitu vya maana.
Kufocus na vitu vyenye havina maana,
Vyenye havina maana na unasahau vya maana.
unasikia kale ka kitu. So nisaidie sasa ututafsirie mzuri kwa
Vitu vya maana, kama uko mwanaume na unatoka Afrika, cha kwanza ukifika hapa ni kuyua hapa kwenye umekuya haiko, tuko bageni hapa.
ndio.
So ninabidi ukifika fasi naomba kwanza uanze usome caractère za pale nini. Juu hapa kuna kwa vitu vya mingi vya kudistraire watu vyenye vinaweza acha unasahau kufocus na vya maana, unaenda vitu vyenye havina maana, unaacha vya maana.
Unaweza tupatia mfano kwa vile vitu vyenyewe vinaweza kuacha
Yeah. Cha kwanza vitu vya vina maana ni kufocus na pombe, vitu vya kuvutavuta mabangi, vile vitu vya vile banamuke. Ndio sio wote banamuke ni ba maana kiju Mungu alibombana na nayua sio tena tunawapendaka, but ni kuyua ni banamuke gani venye ni mwanamke gani mwenye unataka kuwa naye, eske iko na future na wewe, iko na plani gani, na haibidi ule mwanamke mwenye uko naye akutoshe mu vitu vyako vya maana, umpatie muda wako yote, usahau kama uko mwanaume unaweza focus na vingine vitu vya maana. Kukunya pombe haiko shida, but kunya me uyue uko na kitu, uko na passion gani, kitu dream yako ni dream gani ya yenye dream yako nataka kukuwa mtu gani, sio kusema pombe, sigara, mwanamke, yani njoo kwa maisha yako yote, maisha yako yani ukuwe nawaza pombe, wabibi, kulewa, sigara.
Uko na purpose gani? Dream yako nataka tena vile vitu viko.
Ya na kumbe wanaishi vile, yani njoo maisha yao hasa mwa waishi vile. Me like kila haiko maisha msitu hapa kwa tunaishi, ukifatana na vile vitu vinaweza kuharibishia sana maisha. Obe unaweza kutana na mwanamke, una kutanana naye obe hata mlisikilizana, alafu anakudanganyia au ulimkamata kwa makazo na iko vile, kwa mfano vyote na vinakwaka. So inaomba unarekebisha ngizi ya kufocus na vitu vya maana na unaacha vyenye havina maana. Kono.
Juu ya nini unasema eti unaweza kutana na mwanamke uwe na fie mnaosikilizana au anakuya geuza vitu eti vilikuwa kwa makazo nini na nini?
Ya ni juu saa uko kule kwenye umeenda mapati obie mu vya nini, mu vya kuenjoy ma life kule, utakutana kule mu maklabu kule watu wanakuwa na wamelewa, juu hautayole sherii plani zake ni zayo, utamkuta kule amelewa, obe na tangu utamrudishe kunyumba, hautauza nzo utamrudisha kunyumba, alafu nambeba kwako, mnakia kuta unalala naye nyuma, kisha lamuka pombe zikisha muisha ndani, anakuitia polisi, anasema ulimkamata na analewa.
Kisha mwisho.
Na tena hapa mtu akisema ulimkamata na analewa, ile nao ni shida yengine. So njo maana ni kujiprotect na banamuke hapa Bulasi tu, aba banamuke batoto be miaka zao waziakwa za watu be banakomala ba ma under age, ba ma 18, ba nini. So ni kujilinda na vile na mapombe na kulewa na kuvuta.
Lakini kingine naweza nikaongezea iko pale, sio kusema tu bajilinde bale wenye walitumia pombe au wenye wanakutania mklabu, kwa juu kuko wenye wanaweza vifanya na baendake kule hata. Na bako fasi yote wanapashwa jilinda munjia zote.
Munjia zote ya. Ile ni kweli.
Basikuwe wanawazia focus tu mu batu wenye watakutania kule njo babaya au njo wenye hawatawapendea maisha yao yaendelee kuwa bien.
Ile ni kweli. Ya njo vile. So ya maana ni kufocus na maana, si tu mwanaume nombo na focus na maisha, juu mwanaume bila kufocus na maisha ya maana ni kukuwa na dream. Ndio vitu vinakawiyaka kukuya, hakuna kitu kinakuya pale pale. Na hii ni mfano, ni neno tu yenye kila saa mimi napenda tumikisha like ku maisha yangu, saa mimi najipatia mfano ku maisha yangu. Kila kitu kyote kinakawiyaka. Yani na mwisho kuko kuteseka, na mwisho wa kuteseka ni furaha. So kisha teseka After na njo ni mzuri kwanza ukwe maskini, after njo utaappreciatinga kabubosi wako.
Ndi unasema vile nafikiri unanikumbusha kale kaboro kenye ulikuwa unapenda kuongea sana.
Kae
Tuzabonabona ariko
aziko ariko tuzabaho ya
karudie ndani tena.
tutateseka kame tutakuwaka tuzabonabona ariko tuzabaho.
Eh, ulikuwa unakapenda sana.
Njo vile so yani kale kaboro napenda ma motivation sana juu ya maisha sometimes naikala nafikiria wewe peke unaiwa kwanza lifestyle zangu zinakuwa naishi niko mtu niko ngufu kuelewa sana kunielewa na kwa ngufu juu napatia muda yangu kufikiria vitu vyenye vya mbele sana venye hata siyawahi na kufikia hapo.
Mm. Mm. Mm.
Njo sometimes napenda time yangu tutakuta saa zimoya niko mie peke juu inomba hata saa zimoya ujikamatie muda ya kujifikiria we peke uko mtu gani, unapenda ukuwe mtu gani, dream yako ni kitu gani, familia yako kwanza.
Mm.
Kwa vitu vyenye nawazaka sometimes na niliwahi kuambia hata pale na tunaikala kwa vitu vyenye kosa napenda vikuwe me vina takinga kalongo shida inapenza like nishauri wana bagaso like kwa mfano wanaujisha mabangi wanaujisha manini. Mzazi wako alikuzalaka hakuzala juu kuke akuleta kudunia juu kwe kiwerewere alafu ajutie kama jua nini alikuzalaka.
Ndiyo.
Mzazi wako alikuzala juu like afurahie kuzala mtu kukuzala we maki appreciate nileta kitu kia maana kudunia.
Mm.
So wende ukuwe mwizi ushishe bangi bakufunge familia so yani mzazi wako atajikuta aseme kumbe nilitesikia kiwerewere hata kinyakina na maana kuko we so ila ikuwe mzuri kama uko mwanaume inomba like ujikaze ndio vina haiko rahisi me ku give up haiko mzuri sana.
Awa anashinda nalia kuliko akuwa anashinda anacheka juu yako.
So neno ku give up ni kitu kenye haiko njo solution. So never give up ni ya maana sana, yani una focus ndio kuteseka iko utateseka, watakucheka marafiki yako bebe ulikuwa nao watafanikiwa uko na waona but yako njo kusema like kutoshe mulaini ujione maki waona maana mwa mbele yao. Hapana, tulia, beba vitu vyako polepole, muda iko, kila kitu kinawezekana nyumbani kudae.
Mm.
So gaso mwenzangu naweza kushauria, yani focus tu, wewe usijali, focus ndio bashiri wanapendaka watakubude, utajiona hauna wa maana. Wamingi watu wamingi watakudharau, yani wakuone sa mtu mwenye uko tu pale hauna plan me bakia tu kumustari, kazana, usikale kikutanane na wewe munjia uko no kile kitu kwa uko nafanya, alafu ile dream ikukute munjia, mkutanane nayo na njo mubambanie nayo pale na njo sasa muendelelee nayo na njo maisha ya mwanaume nomba aishi.
Na ulikuwa unaikimbia kwa sana. Mm. Kweli. Sasa unaweza shauria bagarso benye bako mwa vile vitu vyote venye uko nasema mabangi, mapombe, kukuwa nashinda maklabu nini, unaweza washauria kitu gani?
Ya maklabu sio kusema mimi njo mtakatifu na mimi nenda mu club na napostinga video za mingi sana na niko mu club, but ile club naenda kama mwakati gani na nimemaliza fanya vitu gani
Mm. Au unafanya unajilindaka ukiwa hapo ndani?
obie na nikenda mule mwa ile club vitu gani vinako kana jiepusha navyo visinitokele visinitoshe mureli yangu niko ndani bie mu mustari yangu bie kubyangu vinapenda nifikie.
Mm. Kitu gani cha kwanza au viwili vitatu unajilindaka sana ukiwa huko mule ndani?
Kitu kia kwanza kinajilinda nakyo nikikuwa ninaenda kule mu club, kia kwanza ni kugombana.
Make useme uviseme na huku naambia benye banaweza kusikia we banaweza.
Ya kitu kia kwanza kinajilinda nakyo sasa mimi nikienda kule, kia kwanza najiepusha na kugombana. Ile ni kitu juu kule ni sheti vile vitu vinapitikana nafasi ya kavio ni sheti kugombana ikuwe.
Ndiyo.
Ya pili kinajiepusha nakyo, kama unaenda mu club unajua umeenda hauna mutu wowote, nayo haikuwe mzuri kwenda fasi na uko wewe peke. Na tena inaweza shauria watu kama mmeenda mko wawili na rafiki yako fasi, usipime enda umwache na humwambie obi ayue kama umeenda yanabakia juu wai nasema vile mukenda mko wawili, kitu kiketokelea ule mutu mwe mulienda naye na hauko naye kule, kama mliondoka pamoja, watu waliona mulienda pamoja nyie wote, shida kimtokelea kule, watakia uliza wewe mwenye mulikuwa pamoja.
Nilikuwa pamoja.
So before uende, inaomba mwambie ona bro, mie inafani mie ninaenda juu umujulishe ngizo umefani umeenda.
Mm.
Ndiyo.
Jua yue ye maki niko hapa, niko mie peke.
Ndiyo.
Na kingine kitu kinye kineza shauria, ukienda mklabu na uko peke, haibidi ulewe sana. Juu haibidi ulewe, juu inabidi ukuwe na ngizi kuketokelea shida, uyue ngizi utafani
Utajilinda utapata nguvu za kutoka pale.
utajilinda mwa ile shida, utapata nguvu za kujiepusha na wale watu wenye wanataka kufanyizia vitu vibaya. Alafu kama uko wewe peke na hakuna mtu atakusaidia kukurudisha nini, so inomba vile vyote ukuwe najilinda navyo na mamihali mihali tu za watu zinatokea, me uyue mule mklabu mkegombana, ndio ni mklabu vinaishia mklabu, me oda ukilumiza mtu banafata mwalilumiza mtu alimulumiza aye. Yani shida ni mtu umulumiza, hata kama alikuchokoza, me uke mulumiza na shida itakuwa kwako.
Kwa tena na yeye ndio mwenye alikuanza.
Na enjo alikuanza. So ni kujilinda na vile vitu vyote juu ndio si wanaume tunakutana na shida za mingi, me unaweza jilinda nazo juu isikuletee shida na isikuharibishe maisha cause
Eske haezi jilinda na zile magrupe grupe zenye anaweza kutania mule ndani, wenye wanapenda wajifanye marafiki, kumbe na wanakuwa bako mule ndani na wako wanauzisha vitu fulani au wanatumikishaka vile vitu.
yeah, hawezi yoa watu juu na tunaenda kule juu tukutanane na watu, tuye watu wa mupya, tunane na watu tufe nini. Hawezi yoa wale mule biko na plani gani. So ukiyua wale watu wanafanya vile, ujiepusha nabo, me usiwaoneshe kama unabona abo ni bajinga wenye biko afa vile vitu, ila we ujilinde na maisha yako juu ni maisha yako njo una protect, haiko maisha ya mtu mwingine uko no.
Mm. Ndio.
So njo vile, but sio kusema kwenda mklabu ni mbaya, pana. Sasa wote tunaenda tuna have fun, me kama uko kule uyue hapa kwenye niko kunapitikana vitu vya ajabu ajabu, mimi na uyue ngizi utajiprotect na kwa mtu manaweza kuya tu anakuchokoza tu from nowhere, hasa lewa cha kwanza saa zimoya amelewa sana kukuzidi, anakufime, alafu juu unaona uko pomba nini, unataka pendo muoneshe nguvu nini, so ile nao ni mubaya.
Mm. Mm.
Ndio hata kupiga kofi, but kujilinda we na maisha yako, ndio watu watakuona saa zimoya unaogopa, una nguvu nini, me nchi yetu tunaishi ndani yenye ndani oda, so usimuoneshe kama unako na nguvu.
Mm. Hata kwamba tulikuwa tumetoka kwa ile nani, kwa ile sujet, acha nikarudie ko tena. Tukumbushe watu wakienda mtraining au mjimu, wakiona wameshaleta kabodi kidogo, wasizanie ni zile nguvu zinakuwa kwa juu wakuwa wanagombana. Si ndio?
Na ile nayo nasema ni kweli.
Mm.
So nguvu za training za gym haiko watu wanaenda mjimu ni juu uko na mwili imevimba o uyo utapiga kila mtu maki watu wakuogopa, ujisikie nguvu ni za mingi pale, utakuwa njo kwa pigana na maisha yako, uko pigana na mtu juu maisha yako njo utakuwa unaharibisha.
Mm. Jisikie kwamba nguvu mm. Si ndio kabisa. Sa, Jaymoney, ingine swali ingine yenye nilikuwa nataka nikuulize. Unaona Afrika kwenye tulitokeaka tuko na maklabu na tuko na mapombe na tuko na wanamuke bazuri sana tena zaidi.
Yeah.
Na tuko na zile ma opportunity za kufanya vile vitu vyote, na kwa juu tutakuwa tuko na muda wavyo wa mingi sana zaidi, lakini maprobleme hazikwake za mingi zaidi kuliko hapa nchini za Bulaya mapoto. Juu ya nini mtu akiwa ametoka kule anafika huku wa mingi wanakuwa walevi sana, au wanakuwa wanaenda mwa vile vitu vya kusema wapate maprobleme na wanamke sana, au ni na bamsika vitu kama vile.
Yeah, unayua oda za kwetu na za hapa ni vitu viule venye viko tofauti. Kule unafanyia kitu like, yani kule huku kenatumika huku ni oda, na huku kunakuwa ma opportunities za mingi za ukifanya mistake yoyote inatokea shida. Yani kakitu kokote kunafanya na kinye hakabidi kakue shida, mioke kafanya huku kanafanya nini, kanakuwa shida kabambi.
Anakuwa shida.
Na ile njo tofauti ya kwetu na hapa. Yani hapa inaendana, hapa ni oda. Kikote kunafanya hata unaweza kuwa umekifanya leo, kunapita na miaka ngapi still tu watakiua. So njo inakuwa tofauti ya kupale. Na hapa kuna kuwa distraction ya mingi sana kushinda kupale. Hapa make kuko free ya mingi ya kufanya vitu venye unajisikia ufanye. Shida njo unaenda vifanya alafu inakuletea problem.
Ndiyo.
Mais ukivifanya na unayo ngizi utajicontrôler, haina shida. Mais shida unavifanya ulikuwa nani vya mzuri, nyuma vinafani vinakuletea problem.
Ninakuletea shida.
Wangu nipige pale juice kwanza kidogo, niko ya niko sikia kinywa na kauka, so nipige pale juice kidogo ni relax maisha.
Nikupatie cha kunywa? Acha nikuletee, acha nikuletee. Acha nikuletee Jemani.
Ya sunayua maisha ilombe inakuwa
Utapenda nikupatie Coca, nikupatie Fanta, nikupatie Sprite?
nipatie Coca pale tu moya.
Kuko Coca, kuko Fanta, kuko Sprite, sijui kenye utapenda ukunywe.
Pige Fanta, ni pige Fanta hapa kidogo.
Acha nikutilie pale, utakunywa yenye unapenda.
Ya, cha kwanza nitulize estomac. Ya.
Jikaze kwanza, urudie ile system usegamie tena. Mbo, njoo benye tulikuwa yako sasa. Unaona sababu gani nakuuliza ile swali? Unaona shi wote tuko na maklabu Afrika na maklabu za huku ziko, si ndio? Tena mtu akiwa ameenda kule mie nishaka ziende mo zote za Afrika na za huku. Mtu anapataka furaha sana ya mingi Afrika. Kwangu gisi nilikuwa na klabu zenyewe nilikuwa naenda hemo zote. Ya Afrika mtu njo anapataka gisi ana enjoy, anapata kila kitu, anafurahi na bajamaa na bandugu nini, kila kitu kinaendeka poa. Me huku hautakuwa na marafiki ya mingi na hautakuwa na bandugu ya mingi sana mwenye mtaenjoy sana pale, lakini vitu vitakuwa kugeukia mbaya, sijui ni kwa nini.
Ya unayua like Afrika kinachaa vile vitu vinakuwa poa, mna enjoy, mna nini. Juu Afrika unafaa vitu na hauko najilinda au kweke kitatokelea, unayua saa yote ukasema nikifaa hiki kutatokea hiki, nikifaa hiki kutatokea hiki, hapana. Ndio maana unaona enjoy mako uko free. Me huku ke unakuwa chungana nakyo ni wepe kuko shilindia security wepe. Unayoke Tereza ni unaenda ukifaa hivyo na sio ndio maana unaona tu mtu iko mklabu ndio kwa rukaruka iko na enjoy me ukakuta tu nasema hapa nikifaa tu mubaya ndio habatakufika, habatakufukuza, habatakunyangula.
Na unaenda.
Ukiruka utaruka, ukimwanga pombe unamwame utakuwa tu mkichwa kwa sema hapa tu nike anytime nikifaa mubaya nitakuwa niko naharibisha CV yangu kwa tena utapata kazi vile vyote. So ndio maana tukue na free sana poto me uko na lare vitu kwa vipata mwakati unajisikia nimehitaji Fanta unaniletea karibu tatu za tofauti, yani kinata, yani maisha iko simple.
Ile ni ukweli.
Me kupale kuko free mingi sana.
Haiko njo yenye inaachaka na tunakuwa bavivu kukupata zile ile maisha yenye iko simple, maisha iko teketeke. Haiko njo yenye inaachaka watu wa mingi tunakuwa bavivu ovyo, tunaharibisha vitu mu njia yenye tulikuwa tutegemei.
Sasa yani suna mtu kadiri ya fête kekwa ya mingi na njale na karibia. Njo maana wakati luyenge ni ya mingi na probleme zinakuwa zinafani zinakaribia. Juu luyenge na kwa ya mingi juu zile pesa za kufanya vile vitu utazipata. Me kule kupale unazipataka saa zimoya limoya hata mumwezi. Obe hata wachali yako wanakufanyizia vile vitu juu chali yako wanakufanyia havitakuwa vya mingi sana nyope kuko ajifanyia uko kia kuta. Na ndio maana unakuwa kutana mtu sometime wanakuwa wavivu juu wanaelewa kila kitu atakipata mu yani rahisi rahisi. Me kupale ni masysteme za kila mbuzi takula kurefu akambaki. So
Make it means Afrika tunakulaka na tumetoka jasho.
sana me hapa ndio bamingi wanatumikaka kweli hapa, si tu Amerike, nchi za Amerike watu haiko sa nchi tunaishi ndani hapa Norway. Me kule banatumikaka me hata batumike basikuwa basidanganye, haizi lala njala ta ndio saa zingine Amerika anaweza lala tofauti na hata ongea ni ataka kazi iko atumika Amerike haizi kuwa sa kazi ya Afrika.
Haezi lala njala.
Yani kuko tuka kitu ka tofauti, ndio watatumika sana na Norway wanatumikaka, ndio tutatumika sana na Norway me kale ka tofauti tu ka kazi kiko tu na mshahara, yani vitakuwa tofauti.
Mimi naona kuhusu kazi kutumika sana vyote ni bimoya, Afrika na Bulaya na poto yoyote.
Rero unahakikisha mchoko unachoka saa Afrika.
Kutumika ni bimoya, sema tu mshahara.
Okay, kutumika
Mshahara gisi unaingiza njo venye viko difera.
Ah, okay, kuingiza unaingiza sana me hata unatumika kweli Afrika. Afrika tunatumikisha tulu za mingi, tunatumikisha mikono, yani Ngufu hapa kina tukuya ngufu ni juu kazi za mingi za Ulaya ni kutumika na unashimama. Yaani unaweza shimama kwanza asubuhi mpaka magharibi. Yaani unachoka kushimama, unasikia kiuno inaluma.
Aha. Pale sasa kwenye unafika na njoo kwenye tunarudilia kwa ile training gisi ni ya muhimu.
Sunaona wakati soko na train me navyo vinakusaidiaka juu sazoea kutumikisha mwili. Me kupale bro banatumika sana tena mshahara ya kidogo njo kuna kuwaka tofauti.
Sinjo nakwambia mchoko inakuwaka na numoya. Mie nikiangalia mzuri na watu wenye bako poto banatumikaka sana kuzidia Afrika.
Ya ile ni
Sema pesa mshahara yenye wanaingizaka
Na kwembe nasema kwa tofauti nijo vitu vya mingi vya Afrika vya poto tunatumikishaka nini mamishini na mashini mekupale bro mtu kapasula majiwe na mkono.
mikono nguvu.
Me hapa ni mashini.
Sinjo kuonyesha mesha.
Sunaona me okay, na huku tunatumika sana na kuchoka me katofauti tu kiko na mshahara iko inazidi na nguvu za mingi zetu tunatumikishaka haiko tu sasa upale juu kupale nao bro nilikuwa tumika bro paka nasikia kwele hapa nimefa me hapa ndio kazi utachoka nini tafadhali please omwe kidogo.
Sasa mbona na zile pesa zenye unapataka na umechoka Afrika unarizikaka?
Zapa pesa za Bulaya hazitoshake juu natakia kuta watu wanatumikaka nabo wanaliaka habana pesa orkina wanatumika tena unaona mtu anatumika sana mimi anakwambia hana pesa juu nini? Pesa za hapa za mingi zinaishia mafacture, mabills, unalipa nyumba, unalipa mamoto, unalipa internet, unalipa yani machakula ziko bei.
Bills.
So ndio unakia kuta kumwezi ulitumika me mshahara iko naisha na mafamie kupale wanataka wasaidie, so vile vyote vinacha maisha nakuwa ngufu sana.
Ile ni ukweli sana. Na kingine, na tuko tunaelekeza kumwisho. Kitu gani nilikuwa nataka kuwashauria lakini acha ni tuanzie kuswali. Nakuuliza hivi. Juu ya nini bapeti ba mingi au banaume au batu ba mingi bakitokea Afrika banakuyaka na bako na mentalite zingine au kukuwa na esprit zenye mtu alikuwa hazoei. Na kingine banajikuta na maisha kuwa balevi ba mingi bafuta bangi kupenda bakwe ba star munjia moya mufaso moya me banapitia munjia yenye haiko hapo.
Ya vile vyote tulikuwa tumeviongelea vile ya kusema juani wanapenda bakwe vile njoo wanavipata munjia ya rahisi na ndio maana vinabafaa vile. So pale kwa kukuya unasema juani wanakuwa na mamentalité zingine za kuwabadilisha. Sasa tulikiana tunawaza vile me inakutanaka vitu ulikuwa na wazio utakuta unakuta haiko njoo vile viko unakia kuta ni vitu viwili tofauti na hizi maisha ulikuwa wazio utaikuta unaikuta iko tofauti na vile. So na ndio maana unaona kukutana kila mtu andiko na changer ma esprit na akili kadiri miaka iko ndiko iko na jongeza na maisha yako litokana nayo Afrika unakia kuta kila siku ndio kunabadilika, yaani unakuwa mtu wa mpya kila mwaka unakuwa mtu wa mpya mpaka unakia kuta na familia inaanza kosa huyu mtu asa kwa yeye mbona kukua hivi, ila ni maisha yenye huko ndio kunaishi watu wenye ulikuwa unakutana nao unakutana na watu wa tofauti, haiko tena wale ulikuwa unakutana nao zamani, yani nakubadilisha na wewe mamaisha. So njo vile naona watu wanafika huko wanabadilika, na wale wa Afrika wanakuwaka wanasema oh, watu wakenda Bulaya zima wanabadilika, watupigie masimu, hawaongeake hawafanyi nini, hawatupatie pesa.
Tupatie pesa nini
Ndio vile vyote vinasikilika me kila fasi kwenye watu wanafika wanapatana na watu wa mupya na vitu vya mupya.
na vitu vya mpya.
Ndio tulikuwa barafiki kule, tulikuwa naongeaka, ndio sasa ulikuwa unanisaidia, unanipiga taza unité na mimi nakupiga kama niko nazo. Ile ilikuwa urafiki wa kule kwenye tulikuwa naishi pamoja.
Mulikuwa. Na kulevo moya
Sasa na kule obi na kule moya. Me sasa tu nikitoka kule ninakuya huku nako ndakutana wengine batu tena barafiki wengine ba mupya tena na vitu vya mupya na système ya na système tena ya mupya na inabidi nayo ngizo umesema niende ndani.
na vitu vingine au sisteme ingine ifo uende mwayo.
So na ninapata watu wengine ba mupya, maana nina badilisha barafiki, sio kusema nina kusahau obe nina kuchukia, me ni juu kila fasi kwenye mtu anaenda anafanyaka Barafiki.
Au unakosa vya kumpa. Na saa zimoya banawaziaka uko navyo ame haupende wapatie.
Na ndizi hauko huku tawaza saa zimoya nimekuima juu mie sitaki nikupe, me ni maisha na système na ngizi nchi inakamata nini mutu na situation ya kama mtu ayafika huko anazania wote viko huku bana amevaima pesa amevafanya nini, me haikuwe vile huko nono. So ukisema oh, Justin alikuwa rafiki yangu, me sahi haniongeleshaki, obe mie niseme huyo alikuwa rafiki yangu, sahi hatuongeaki. Hapana, sio kusema nawachukia, ila ni fasi kwenye nimefika nimeanza na vitu vya mupya. Na wewe sangi unaweza toka pale kwenye huko mkampu unaenda fasi ingine kule na kutanzisha wengine marafiki huko unaona.
Mm.
Mimi haiko kusema ni kubachukia, ila ni fasi kwenye mtu amefika.
Make unatamanisha kwamba
Basi sawe kwa mfano tusanza urafiki, basi tulikuwa naishi fasi moya?
Hapana.
Hapana, mimi tumeanzisha urafiki wa nini? Wa mupya. Ni sangizi na wewe ukitoka hapa utaniachaka uende fasi ingine, kule nako utakutana na wengine barafiki.
Mm.
Maana maisha ngizi kwende kwa badilika, unakutana na watu wa tofauti, akili za tofauti, maisha ya tofauti, na systeme yeko nayo ni ya tofauti.
Na system yenyewe wako nayo ifo uende nayo.
Na sasa unaona ndio maana unaona watu wanarudia kule, unaona hamuzoeane tena hizi vilikuwa zamani.
Mm. Mm.
Sasa bwana kupita hako hakusalimie, unasema ule ametoka Ulaya iko na jitika, kumbe ni maisha yenye alikuwa naishi, asa geuka, maisha imembadilisha, haiko ule mwenye ulikuwa na wazaka Juste wa zamani.
Aisha geuka. Mm.
Haiko kusema ninakuya juu nikuye nibajitikieko, me ni system kufasi kwenye nilikuwa zimenibadilisha, mena haiko kujitika.
Mm.
Menye mnawaza ni kujitika juu nimetoka Bulaya, obi niko naogopa watu wasinifanyizie vya mubaya nini orke. Hapana, Bulaya hausalimia mtu ovyo ovyo, hauzienda kwa mtu na humupigie simu mwambie kama unataka ukiyamtembelee. Hauwezi shimamisha mtu barabara mwenye hakuyua. Ndio maana unakia kuta watu wakiukia Afrika wanabadilika, yani alikuwa rafiki yako mlikuwa kula pamoja, mimi nafika wakati haitike tena mkule pamoja. Wewe unadhani anajitika juu ametoka Bulaya. Okay, Bulaya watu hawachangie kusani moya.
Mm.
Afrika ni kawaida. Ndana mkono na mkono sahani badi batie pale sio wote tukule badi. Mboga tukozie mboga moya.
Tuguse
Huku vile haviko. Huku watu walale kitanda kimoya.
Hata kwe sazima na ukwe na bibi na bwana.
Yani hata ukwe na bibi na bwana mkenda tembelea fasi saa zimoya. Banza wapateta na kitanda tofauti. Huku sezi lala na we kukitanda. Vile haiwezekani.
Ah, na, unafika pale hata ni watu wa mingi wenye watafuatilia hii nani hii Lifetime TV yetu au hii maongezi ya leo yenye tumeongea, baangali yake mzuri mwenye atatokea ka Afrika na ni wa mpya, sijui kama ni Europe au yeye ni fasi zingine vinakuwaka vile vitanda vinakuwaka viwili na muko ba bibi na bwana vinakuwaka viwili na vinakamatishiwaka na kitu ka kidogo tu kwa juu banavisogezana tu vinakamatana na njoo vinakuwa kitanda cha kimoya cha kabambe me vinakuwa kana ni viwili.
Yani Sunaona. Me hawezi yua. Me banakuwa na bemea saa zimoya kule mtoka kule hamsikilizana kulala fasi moya, bana baba munafika na huko munabadilisha.
Hawezi yua. Huku nasiki.
Ya sasa njo vile atoko na mtu anatoka Bulaya anatoka huko huku anakwambia hata lala na we, utaanza fikiri amejikuitikia yako.
Mm. Mm.
Kumbe kule kwa ametoka watu walale mbele za Mungu, kwa watu walale kitanda kimoya watu wawili. Hapana, havikuwake. Wosa viona watu wanalala kitanda wawili. Omosi tetiko lale mwele kiti, mumoya lale kitanda.
Mm. Mm.
Sunaona sasa.
Eske ni maisha au ni kuogopana kwa juu ya ile system yenye ya vile vitu vyenye vinavuma siku hizi?
Sio kusema ni vile, ila ni maisha tu.
Mm.
Basi na ndugu wako naye utasema ni juu vile vinavuma. Mbona naye usitiko lale naye kukitanda?
Nani?
Ndugu wako mlitoka ni mtumbu moya.
Mm.
Basi unaweza itiko lale naye kukitanda hapa Bulaya.
Hapana, sazima naweza muogopa naye siwezi yua.
So njo vile ni maisha sasa.
Mm.
So tunakutana na vitu vya tofauti. So ndio wandugu wetu watu wachuki yake na marafiki yetu. Tunawapendaka me tusakutana na vitu vya tofauti, na kadiri mtu anaenda fasi anakutana naka na wengine marafiki na maisha inabadilika. Sangizi na wewe nilikuachaka ukipata mwingine rafiki mwenye haiko mimi, na mimi nikifika huku nikipata mwingine, me hatuwachukie, tunawapendaka juu tunakumbuka lefu yetu tulikuwa na nyie, me msikuwa vikamata mjia mbaya
Mm. Mm. Kitu gani kenye unaweza shauria ule mtu mwenye alipata na chansi akapata zile pesa zenye mtu amemtumiaga kutoka poto?
Ya, ukipata chance unapata pesa zenye mtu amekutumia kweli za kuonekana zinatosha na iko za kusema uze unité uze nini. Mimi unapata pesa na kutumia pesa za kuonekana. Kitu kinaweza kushauria ndani ni kufahamu kitu kia maana kenye kitakuwa na kusaidia mu maisha yenye unaishi kule juu. Sorry, ule mtu mwenye iko kutumia zile pesa hataendeleaka maisha yake yote kukutumia. Wanadamu wanabadilikaka na maisha na huku inabadilikaka. Sazimwa leo na haiwezi fika bati kama unakuta ni kwa kutumia pesa kila siku 1,000,000, 1.5 milioni, mitano 18 ngapi, unakia kuta tena sizitumaki itimize maisha imebadilika. Nehemeko haiko kusema nimekuchukia. Ndio maana ukipata pesa mtu anakutumia pesa, fanya moka kitu kenye kakusaidia mu maisha juu sibaki uko na wazo ule mtu atendelelea tu kutumia vile. Wanasema kitu kimwa mu anglais, no condition is permanent, maana hakuna kitu kikenye kinabakililia pale milele na hakina mwisho.
Ndio.
So unaweza kuwa leo uko hivi, si tu nchi zetu tunaishi ndani, inaweza tokea obi unapata shida, hautatumika tena. So ile zile pesa zilikuwa unamtumia hautazongeza zimtumia juu hauna kazi, alafu maisha yake inaharibika na ulikuwa unamtumia pesa zamani anazitumikisha mnjia mbaya.
Ndio.
So ukipata pesa za kidogo zitunze, na uko na subiri ule mtu mwenye alikuwa kana kutumia na iko tena naye napata zingine juu aende kutumia na zile alikutumiaka ulizitumikishaka mzuri. Wabia ule mtu arudi yake hata na kuko kakitu kuna muonesha, unasema e bro wangu, ile zile pesa ulinitumiaka wangu nilifanyaka mwaka kaboro basi hata na sisi tunde tuikale tukunye soda tena nisifike kule tena mimi naanze nikuzie tena soda, ndio sitakosa pesa, ndakiana pesa mimi haiko tena kupenda tena mimi njo nifike kule tena wanzo nililie na nilikuwa kutumia pesa za kutosha. Ndio maisha iko mbaya, me ukipata chance mtu anakutumia pesa wa kidogo
Na ninayua ule mtu mwenye ametunza zile pesa akikwambia anataka ingine sapoti, na unajua kwamba zile pesa zenye za kwanza ulimpatiaka kuko vitu vya maana alizifanyishaka, hawezi kosa mpatie.
alifanya vya maana. Ile ni kweli unasema.
Mbo, na kingine chenye nilikuwa nataka tumalizie eko kitu gani chenye unaweza shauria watu wa mupya wanafika mu nchi za poto za Ulaya na wangali wanapata zile pesa za make za welcome, unaweza washauria kitu gani kuhusu wakamate zile pesa namna gani, au zile pesa make sikuwe acha maisha yao inaharibika au zinawafanya wavayo
Ya zile zinawachonganisha. Ya wakipata zile pesa za kwanza na ni saa bibi na bwana bibi na familia nomba baikale baziplanie baiwe zita bata hizi zitafanya nini ubi wafanye vitu ma projet zingine juu zile pesa za kwanza hazisabiliwe saizi zingine za kawaida ze wanakuwa biko napata hizi ze wanapata after zile za kwanza zinakuwa ziko mu plan na wasa zisabia kila kitu nizi mtazitumikisha na zile za kwanza zinakuwa za kubakaribisha, yani hazisabiliwe mu system.
na mafamilia.
Hata mkazitumikisha mubaya zikeisha mnaweza ndalomba zingine pana wapo me after zile bana kila kitu wanaanza kihesabia.
Siku zikiendelea kukua.
So yeah, mbele. So mkipata zile za kwanza zisio zisibachonganishe, ikala we na bibi yako na bwana musikilizane, mwiwe mtafanya mupange kama kuna familia kama na watoto wakubwa viko na kila mubaoneshe vina hizi pesa hivi na hivi na hivi mnaziplania na mnafanya vitu vya maana, me zisiwachonganishe juu zile pesa zinachonganisha sana. Yeah, so njo kinaweza bashauri, ila mkizipata inaomba muikale muziplanie na muzifanyishe vitu vya maana juu wakati watu ni wamupya na hamuyo zile pesa watu wanazitumikisha mubaya sana na hazifalie ba mingi kitu. Nyuma bali watu walienda juta nyuma wakishaanza yo hizi pesa kumbe zilikuwa za mingi hivi.
Ya, na niongeze ko kamoya kakitu kamoya, na kuko watu bamingi banazionaka banaziharibisha, banaanza zitumikisha mbaya, kuuza vitu vyenye balikuwa halikuwa hawapataki au balikuwa habana plani ya kuuza, wanaenda wanaziharibisha, wanazituma Afrika, wanafanya nini make banazichezemo sana.
Abapange kuuza.
Apre pale shida zinaanza batokea, banaanza juta. Chenye tunaweza bashauria zile pesa bandugu, please, sio kusema musitumiake banani mafamilia au bandugu, lakini na kuzichunga navyo ni ya muhimu.
Ya mnaweza mtazichunga juu kwanza hamuziyue na kadiri hauyue kitu na kitumikisha mubaya.
Nakumbuka nilikuwa naenda mduka bro, Inaenda, unaona ile samaki ya kabambe yenye banauzishaka kwa ile duka ya kule chini. Ah, nilikuwa naenda naiuza bien sana ile yote.
Uko tukumbushe sisi tulikuwa nauza, yani tulikuwa nauza vitu vyenye havina na maana. Yani nilikuwa mduka na kamata mamigulu za manyama, manini. Yani tunauza vitu vyenye havina maana, unakia kuta pesa tulizimalizaka, yani munjia hata yenye hatuyua hata kama zinaisha alafu nyuma tulienda kama ni pesa atro baadaye na tusafa bushenzi.
Uko nasikia? Hey, na njo maana benye batakuwa nyuma yetu, wewe wenyewe wanapendaka kutufuatilia, bayue kwamba bile vitu vyenye tulipitiaka hemo hatupendi nabo bavipitie ndani.
Niko so ya ile ni kweli kabisa hiyo nasema.
So Justin Budo, tunakushukuru sana. Nadhani tunaweza kupatia muda sijui kama uko na watu wenye unaweza salimia au na kuko kitu ambacho chenye ulikuwa unataka tumalizie eko.
Ya kitu kinaweza waambia, mu keep support Lifetime TV, msupport ndugu wenu, mu share, mu subscribe na msupport. So bila nyie hakuna kitu kenye anaweza jifalia bila support yenu. So mushare na nyie ba moya hata mkwe na kukia msupport, mu abapatie ma interview muongee. So na njoo ya maana sana, cause ninaona ni vitu vya maana vyenye nakweko wafanya kuko vya bezo ni vya maana, but ninaona ni vya maana kufatana na maongezi nini na support yenu na ina nayo ni ya maana. So na kingine kinaweza waambia, so na mimi munifuatilie, muendelee msupport, munifollow, mushare.
Kwenye
Nitafika wakati sa like saisi ya seto life ya kwa seto dipoa. So mimi sanda maisha vyenye niko ndani danza kuwa naonyesha mazoezi na niko mjimu, yani mzuri sana like na haiko kusema na jikameria na simu, hapana, yani full nataka na mtu mwenye nikikuwa nenda naye ananifanyia video zangu na namulipa zile saha zenye iko nakamata mo vile ma video. Kama ni saha moja atanikata ngapi na mulipa, alafu ananikamata mzuri, ana edit na vyote ana post. Me ni kila kitu kyote ni polepole, haiko sahi sahi, me ni musiku za mbele na kadiri maisha itakuwa iko naenda iko fani iko naendelea. So nafurahi sana kwa support yenu na wewe kwa wakati kwa muda wako, na nasalimia wote wa fani wa Lifetime TV, muendelee kusupport Lifetime TV na njia ya maana. I love you.
Na asante sana, na mimi niongeze kwa kingine, gisu nasema eti watu support bakwe banakuya wanatupatia na ma interviews azimoya, kuko wenye wanaogopaka au beba hawapendi, sijui kwa nini. Mi niko free, niko open kwa mtu yoyote au mtu mwenye anawazia tuko na probleme fulani, sijui. Mi sina shida na mtu yoyote, na mwenye tuliwahi kosana naomba msamaha kwenye Lifetime TV au kwenye kamera anisamee. Sijui kwamba saa zimoya unaweza kwaza mtu obi unamkosea munjia yenye ulikuwa huyui.
Njia ya maana.
Mtu yoyote mwenye anafataka Lifetime TV obi mwenye iko nafata Justin Budo au Jaymoney asikie kwamba na mimi pia nimemwomba msamaha. Nimeomba msamaha kabisa, aliyopita ishakapita, acha tuanze ingine mapya.
Ya na njia ya maana ile. So wakipe support, wa support na wajisikie free kukia kulomba interview, muongee kuhusu maisha, mupatiane maide na watu wampe biko na kuya nabo bayue benye iko naendelea mu inchi.
Ndio kabisa, ile ni ukweli sana sana juu tuko na panga maproje ingine yenye haiko haya tu, na tutahitaji watu sana tena, bale watu wenye mtu atahitaji bitaomba tukuwe na familia saba, familia bandugu, tusapotiane kwa juu ile projet taombaka ba manamuke, ba baba, ba toto, wale wote.
Ile vyote.
Sasa hatuwezi kufanya ile projet na tuko na makonflit fulani au na uko na hasira yenye uko ndani muroho na ulikuwa haupendi nionyesha au ni nini, lakini kwa hiyo yote kikubwa sana ni kusema sorry au bishe tu, tuanze mambo mapya na maisha mapya.
Ya na njia ya maana.
Yes, Mr. Mane, nadhani tunaweza malizia hapa. Akina si maliza. Napenda nishukuru mtu mwenyewe alisema ni kweli mu message, asizani nimesahau kwamba ile video ya kwanza yenye tulifanyaka tulisemaka eti mtu fulani akuwe itikisha kwamba yeye ni mtu hivi na hivi wa kando kando hivi, sitaki sema jina au mseme nani. Nilivyoonaka aliandikaka mcomment, sikukwambiaka, lakini aliandikaka akasema mimi njo mtu ile mwenye amesema, akaandika ni kweli. Huyo mtu anaanza na i au sha, Basi nadhani umejua kenye nilikuwa natamaanisha.
Ah.
Tunamshukuru sana na tunamsalimia naye pia kwa juu tulionaka mcomment hatukumjibia, lakini tulivionaka, asizanie
Mm. Mm. Eh,
tulikatalaka kumjibia.
yeah. Ile ni kweli.
So muda ni wako wa kusalimia watu wenye ulikuwa unapenda usalimie au tumalizie pale.
Kusalimia, nasalimia familia yangu, mamangu, ndugu wangu, so na kwenye muko nyote nawapenda sana. Na watu wa Lifetime TV, I love you so much. It's your boy Jaymoney Top G.
Top G. Nayo ni yako.
I love you.
Top G.
Yeah.
So wapendwa watazamaji Lifetime TV, mnasikia kwamba kijana wenu Justin Budo Mr. Mane, nasikia kwamba anaongezea kuna ingine Top G. Mmesikia kwamba amewambia ma platform zake zote kwenye mnaweza mtafutia kote, Facebook, Instagram, TikTok ni Jaymoney.
Jaymoney, you already know.
Jaymoney Forever mnaweza mtafutia pale.
It's your boy.
So wapenda tazamaji Lifetime TV, acha tubalage tuambie chao chao. Shalom shalom, asla visla. Tuko pamoja. Bye.
Yeah, buddy.
Yeah, bye.